Baada ya kuandikisha matokeo duni katika makala yao ya kwanza ya mashindano ya kitaifa ya shule za upili mwaka 2017, timu ya soka ya shule ya upili ya Kwale iliwashangaza wengi mwaka huu iliponyakua taji hilo. Timu hiyo inapania kuunda kikosi thabiti msimu ujao. Kinyume na matarajio ya wengi, timu hiyo kutoka pwani ya Kenya ilifululiza hadi fainali ikiwaduaza mabingwa wa zamani shule ya upili ya Wiyeta na Archbishop Njenga.
And we were taking our experiences of last year in Nyeri as learning points. We have had good preparation. We have given these girls a lot of exposure. Most of these girls play for the Kwale County Ladies Soccer Team, and I believe that they have what it takes to play for the national team.
Ushindi huo uliwapa tiketi ya moja kwa moja kushiriki mashindano ya kanda Afrika Mashariki nchini Rwanda, ambapo walifanikiwa kuibuka kidedea kwa kuwacharaza washindi wa nishani ya fedha mwaka jana Kawempe Muslim ya Uganda kwenye fainali.
We were under no pressure, absolutely, because being the first time, nobody was really expecting us even to go beyond the group stages. So we were basically taking a match at a time.
What makes the team do well, they do a lot of practice. The coach is very strong. Every time they're in the field, in the evening, the morning, and they are fully supported.
Miongoni mwa wachezaji waliokuwa nguzo muhimu katika kampeni yao ni nahodha Elizabeth Kioko, ambaye pia amewahi kuiwakilisha timu ya taifa Harambee Starlets.
Kwa prove ya Kenya that hata kama watu ni wadogo selection Harambee Starlets, usiangalie mtu ni mkubwa kiuji ama mtu ana miaka nyingi. Ball ni akili na intelligent. Usione mtu amekuja pale selection ukaanza kumdharau mtu haizi leta cross ama nini. Mchukue tu venye iko.
Wakiwa na umri wa wastani wa miaka 17, mkufunzi Mukasa Amboko ana imani kuwa wasichana hawa watazidi kushamiri.